Ndugu waandishi wa habari, habari za muda huu. Kwa jina naitwa Isihaka Sharif. Mimi ni afisa elimu na mawasiliano kutoka TRA mkoa wa Kodi Kariakoo, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maandalizi katika wiki yetu hii ya EFD. Ikumbuke hapo awali kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala aliutangazia umma kwa maana kwamba kutakuwa na wiki ya EFD katika wilaya yake au wilaya yetu ya Ilala ikishirikiana kwa maana ya TRA, lakini pia tukishirikiana na wafanyabiashara kwa maana wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Lengo kubwa tuko hapa kuhamasisha kwa maana kwamba maandalizi yote takriban yote yamekamilika kwa 100% na tukio letu ni siku ya kesho kwa maana Jumamosi, liko karibuni kama mnavyoona tuko hapa katika viwanja vyetu vya Jakaya Mrisho Kikwete tukimalizia maandalizi ya mbalimbali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatangazia umma na wananchi wote kwa ujumla kwamba tunakaribisha sana katika mbio zetu siku hii ya kesho. Ikumbuke kwamba tutaanza rasmi mbio zetu saa 12 kamili, lakini kuchukua vile vifaa tunaziita zile running kit zitapatikana hapa hapa asubuhi sana. Kwa hiyo mnaomba kuwahi kufika saa 11 alfajiri, timu itakuwa hapa kuweza kugawa hizo running kit. Kwa hiyo unaomba kuwahi kufika ili kuweza kurahisisha zoezi hili. Vile vile niwakumbushe pia tutakuwa na zawadi ambazo zipo zimeandaliwa, medali zipo, kama hizi running kit zipo, lakini pia viongozi wa kitaifa pia watakuwepo. Ikumbuke pia mgeni rasmi wa tukio letu ni Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia atakuwa hapa pamoja na safu nzima ya uongozi. Kwa hiyo ni wasii kabisa na niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi ili kuweza kufanikisha tukio hili kwa maana kwamba mbio zetu za marathon. Ikumbuke kwamba marathon hizi ziko za aina mbili kwa maana ya ruti. Kuna ruti ya kilomita 10 na ruti ya kilomita 5. Na zawadi pia zimegawanyika kwa maana kila ruti itakuwa ina zawadi na washindi watano kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo kwa tafsiri kwamba zawadi ziko nyingi sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana kuweza kuhamasisha. Ikumbuke pia kwamba event hii au tukio hili lina lengo kubwa la kuhamasisha matumizi sahihi ya EFD machine kwa maana ya utoaji na udaiji wa risiti, lakini pia lengo kubwa pia ni kuboresha mahusiano ambayo kimsingi tunatakiwa tuyaendeleze yaliyokuwepo baina ya wafanyabiashara, wananchi na serikali kwa ujumla, lakini pia kujenga afya. Tunajua kusema mazoezi ni nini? Ni afya. Kwa hiyo nitumie muda huu na platformu hii kuweza kuwakaribisha tuweze kufanikisha zoezi hili. Linakwenda na kauli mbiu inayosema kwamba EFD, risiti yako, ulinzi wako, tuwajibike. Kwa kila mmoja wetu ana kwa namna ya kipekee kwa upande wake anapaswa kuwajibika kutoa na kudai risiti halali ya EFD. Okay. Kwanza kwenye swala la kujisajili kwamba tuna linki ambayo iko mtandaoni, lakini pia tumeweka katika tovuti yetu ya TRA, lakini pia tumeshare katika magrupu mbalimbali kwenye social media kwamba bado linki haijafungwa. Kuna kimsingi pia watu wanaruhusiwa kuendelea kujisajili na mpaka sasa hivi wameshafikia takriban watu 1500 na 600 na huko. Kwa hiyo kimsingi bado dirisha halijafungwa. Lakini wewe kama hujajisajili bado una nafasi ya kwenda kujisajili. Ila cha msingi unachotakiwa kwamba kama kujisajili unapaswa pia kuwahi kwenye tukio ili upate vile vifaa kwa maana running kit. Lakini pia huduma za kiafya kwa maana ya taratibu za kiafya zitakuwepo, ziko. Yaani tumejipanga katika maeneo yote kwa maana ya kwamba madaktari watakuwepo kwa maana ya ambulance, kama la kiafya basi atapata huduma hapa.
Kuna huduma yote labda kwa wafanyabiashara deski kwa ajili itakayokuwa siku ya kesho?
Kimsingi sambamba na mbio hizi na pia tutakuwa tunatoa elimu ya kodi, lakini pia tumewashirikisha, tuna wadhamini mbalimbali ambao wapo. Wenzetu wa taasisi za kibenki watakuwepo, lakini pia wenzetu ambao wana FDP watakuwepo na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi itakuwa ni kama ni swala la muunganiko wa watu mbalimbali wa kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kama ni kufahamu kwa katika matabaka mbalimbali ya kibiashara, kiuchumi. Asante.
Pate kati akiwa na.